Hakuna shaka tena basi ndani ya nyumba wajomba. Hatimaye tena ni katika sehemu ya 17, ni katika picha safi kabisa hii hapa ambao wanaita True Revenge. Haya sasa mitamboni bila shaka ni sauti ya DJ Shizo ikiwa nazidi kusonga mbele zaidi. Oda tukiwa tunazidi kusimamia kucha pasina mashaka kabisa ndani ya nyumba, tukiwa na watu mbalimbali ndani ya Tanzania ambao wanazidi kutupa sapoti kubwa kabisa na kuzidi kukubali kuwa pamoja na sisi, pamoja kabisa na Shida Selector kutoka ndani ya Bukoba nzima. Huyu jamaa anawakilisha vizuri kabisa, anafanya makubwa sana, akiwa anapatikana katika mitaa ya Kashai. Huyu jamaa na ofisi zake mbili zote zinapatikana hapo hapo Kashai, au barabara ambayo inaelekea La Loji, au barabara ya kulia ambayo inasonga mbele ya Loji, utakutana na bango kubwa limeandikwa Shida Selector. Ofisi yake ya pili inapatikana pale pale mkono katika barabara ambayo inaelekea dispensary ya Kashai, utakutana na ofisi yake kubwa kabisa. Huyu jamaa ni mkali wa mambo, mkali wa vitu, kwa yuko fiti sana. Kazi ya Bukoba, kazi kwenu tu. Sehemu ya 17 inasemaje? Twende sambamba bablai. Basi tunarudi moja kwa moja katika uwanja wa vita. Mashambulizi baina zote pande mbili yalikuwa ni makali, ilikuwa nipige nikupige. Upande wa Japani yuko sharpshooter moja hatari kinyama, huyu wanamuita Satoji. Lakini upande wa China sasa na sharpshooter moja hatari wanamuita Shushei. Shushei bala lake naye si la kitoto ndugu yangu. Anamwambia ondokeni hapa. Ala. Yeye akasonga mbele mwanamke mzee na baadhi ya vikosi. Bwana we, alizolewa vibaya huyo kijana ambaye kamanda ambaye wanamuita Chang Kiao. Alizolewa vibaya sana, mguu wake ukawa katika hali mbaya. Da, cheki mambo hayo maskini. Mama habari yake inafunga hapo. Lakini anakumbuka jinsi alivyokula kiapo katika bendera yake ya Kichina. Kwa hiyo haoni shida. Anasogea ule ufunguo maridadi kabisa yenye lile kombola. Vuta! Kajipa mzee.
履行党的义务，
Aliondoka na wengi hatari wasiokuwa na idadi.
严守党的纪律，保守党的秘密，
Alikufa na wengi.
对党忠诚，积极工作，
Wengi sana.
共产主义奋斗终身，
Japani wengi sana waliteketea.
为党和人民奉献一切，永不叛党。宣誓人冷梅。
Heshima yake tabaki pale pale kwa jitihada zake zote na kujitoa mhanga. Aisee, jamaa hakuamini. Satoji, huyu hapa.
将军夫人恐怕
Polisi wakubwa wameweza kuangamiza vijana wangu wote.
不给我
Pata mbele. Ha.
冷梅。
Sasa jamaa wangu anakuja maskini wa Mungu mbele ya mwili wa binti. Hakuna ambaye alikuwa haiyampeni juu ya habari hii.
姐，
Cheki damu zinavyobubujika maskini.
为什么要让姐去炸啊？姐，为什么要让姐去炸啊，老哥？
Binti anajitahidi kuziba yale majeraha yanayovuja damu. Anajua labda pengine inaweza ikawa msaada wakamtibia, lakini kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu shetani ama Israeli mchomoroza watu alishapiga misere katika ili eneo na makubaliano yameshaonekana kuondoka na moyo wake.
中佐，中佐，中佐，
Baadhi ya askari kadhaa wa Kijapani na wenyewe wamekutana nazo za moto moto. Anaamka kama vile anaangalia jua la saa 7. Yaani wameamka kimawenge, kimacho kumchuzi shingo kubwabwa. Lakini ni watu ambao wanajielewa sana. Maana amka anaangalia hivi, nipo salama. Nipo salama nauliza. Fata! Nasema fata! Ni bala, ni shughuli. Baba bado mambo yanazidi kuwa mazito. Shughuli inazidi kuonekana juu ya shughuli ndugu yangu. Balaa zito kweli kweli. Yaani kisanga. Ha. Mungu wangu. Binti anabaki pale katika ule mwili, lakini inabidi kukamatwa kwa nguvu nguvu kuondolewa pale. Maana humo tunaweza kumkuta. Ikabidi kuwaruhusu waasi waje wapande ndani ya gari wala washira wala washenzi watoke na hiyo gari. Inaweza ikawa msaada kwao. Mkala amekamata usukani. Mzee wa mambo anamuita Shushie. Kamata gari lao na kusepa nalo kama ifuatavyo. Yes. Huku mashine zinawafuata hapo. Kamata mashine hiyo. La. Bonyeza mafuta, wana wanatembea na kijiji. Umebaki wachache mno na wengi wamewaacha hapa maskini wa Mungu. Ni hatari. Tukiji mkali wanamuita Satoji. Chukia vibaya mno.
小泽局，
Satoji.
不要再追了，我们还是先把
Unajua hawa jamani hatari sana. Hatujui tutamwambia nani mkuu.
夫人她
Nakwambia nitawafuata.
夫人只是受了一点，应该没什么问题。
Jambo ni moja. Lazima kujua wapi wanaelekea. Turudini.
圆满的完成，而且弥补了你之。
Wewe utarudi kamanda, lakini mimi nawafuata.
黄金还没有找到，
Unabishana amri yangu au?
算完成。
我想，黄金的事，那就没有像。
Mheshimiwa, kumbuka amri ya Mr. Miami.
将军的伤情还不算稳，
Kiasi chake tumefanya kazi na kiasi chake tunapaswa kutulia.
我自会。
Kwa lazima tukubaliane na ukweli uliopo.
那我要
Sasa jamaa wangu anahisi kama vile kapandisha wengi, anacheka anasema sitoweza kukubali. Na kuheshimu kamanda, nipe oda.
走。
Na wafuata. Satoji ana hasira hatari. Sasa wazee wa kazi wakawa wameondoka na hiyo gari. Ndio wanasepa sasa.
小鬼子没追上来啊！
Mbona kama vile naona watu wanakuja?
没追上来！
Au unaona vibaya?
石头啊！
Ambia watu wanakuja.
啥？金子？你说啥？
Lazima kuendesha haraka hiyo gari.
金子呀！
Yeye msijali jamani, mtapona.
啊！早就把这金子放在驾驶兜里了，
Au na mashaka na mkoba upo?
在里面。
Anasema mali ipo, hamna shida.
火了！着火了！
Wao wamekuja wa jameti. Wanakuja. Asa gari lenyewe wanasema inakuja, gari lenyewe linashika moto, maskini wa Mungu. Muda wote likifika, ni moto ukifika katika tenki ya mafuta ni mlipuko wa hatari. Inabidi kukanyaga breki. Breki zenyewe maskini wa Mungu zimeshakwisha kufeli. Jamani alishiki breki. Piga piga breki wapi? Injini ndo kwanza inakubali kuchanganya mzee. Jamani hakuna breki humu. Sasa je? Ha. Gari iko resi vibaya mno. Sasa ina breki afu huku inashika moto. Sasa cha kufanya ni kuruka, mzee mkubwa kujiamini. Kabidi binti kwanza shushwa kwanza. Kakubali kwenda chini. Teremshwa binti mwingine. Akafuata mzee wa kazi. Kabaki driver peke yake sasa. Hey. Sasa wakati anaruka jamaa mguu wake ukawa umeumia, maskini wa Mungu. Kijana ambaye wanamuita Chang Kyung. Sasa jamaa wangu yuko peke yake ndani ya gari. Halafu kumbuka gari linajiendesha peke yake. Katoka na hiyo mali mzee kajiachia. Oda. Ngome inakwenda kwenye maporomoko huko. Ikajipa. Oda. Jaribu kumuita shusha hii.
出来！
金子，金子，快点过来！
白丁，
金子，金子，
Aisha amini kama jamani mzima. Kamkagua. Wewe ni mzima?
白丁，你没事吧？啊，白，你没事吧？
Jamaa yeye hawazi kuumia wala hajawaza kwa nini amepona, lakini kinachoweza kumsumbua kwa nini hawa jamaa wameweza kuua ndugu zao wengi alafu hawajafanikiwa kuwamaliza. Tangu kamati hiyo kitu ikakamatwa na binti.
冷梅告诉我，走奔
Akasema kwa kuwa ameshafanikiwa kuweza kuiokoa mali hamna shida.
一些急，到了，
Haitakiwi kuwa katika mikono yenu, ila tunashukuru kwa msaada wenu mkubwa. Endeleeni kuwa pamoja na sisi.
老天爷呀！
Mungu wangu
今天我是听说
Yaani yake Mungu kama siamini kama bado tunapumua, jamaa na roho mbaya hawa.
我们先奔西走吧。
Anasema sio wakati wa kufikiria hiyo.
西，
Kwa hiyo tunaondokea wapi huku?
走。
Twendeni. Wamebaki watu wanne tu, watu watano, mabinti wawili katika sakata zima ndugu yangu. Sasa jamaa zako ikabidi ajikokote kusepa, maskini wa Mungu. Mzee mkubwa mguu wake upo na danger hatari. Kamanda bwana Chang Kyung. Basi traki mbalimbali ilibidi kuweza kurudi. Lakini kuna baadhi ya askari inabidi kwenda vitani. Wengine wakiwa wanarudi baada ya kuonekana mambo ni magumu, mambo ni bambam kila sehemu. Hali ya mheshimiwa bado haijaonekana kuwa imara sana. Kamanda mkuu ambaye wanamuita Miami anapigwa madripu kwa kwenda mbele. Daktari mkubwa wa Kijapani anaona nashukuru kwa kazi moja ngumu sana ilikuwa inajaribu kufanyika, mara kwa ni upasuaji.
我已经为将军
Anasema ondoeni wasiwasi juu ya kamanda wenu,
已经
yupo salama kabisa na upasuaji
肯定的告
umekwenda ipasavyo.
了，
Kwa imani kwa sasa tutegemee maendeleo mazuri.
那真是多亏了先生了。
Una hakika umefanikiwa?
是军中的
Sisi tukushukuru kiasi gani
小泽少佐
kwa kazi nzuri kama hii.
便执意要求将将军
Maana muda wote tulikuwa vitani, lakini tukifikiria sana huko.
少佐的判断。
Kwa kweli
藤村先生，我作为将军，他的弟
Dokta, sina cha kukulipa, lakini naahidi kukulinda na kukusaidia kila kitu.
万分的
少佐
Ni mazungumzo ya mkali ambaye wanamuita Satoji.
是为了
Ibidi kutoa shukrani za dhati kwa huyu daktari ambaye amefanya kila jitihada za kumsaidia bosi wao ama kiongozi wao bwana Miami.
您多，
Inaonekana hali yake sio mbaya sana.
义不容辞。
那我进去看看将军。
Basi baada hapo aliomba kwenda kumwangalia kidogo hali yake mgonjwa inakuwaje. Lakini kumbuka tu kwamba hiyo ni sehemu nzuri zaidi ya 17 ndani ya picha yako safi kabisa ambayo inaitwa True Revenge. Niseme tu kwamba usikose katika sehemu ya 18 tukiwa tunazidi kusonga mbele zaidi pamoja kabisa na White for Lily akiwa anapatikana mitaa ya Grand Likoma. Hey bwana mitamboni kama kawa ni sauti ya DJ Shiso, basi nikusii usikose sambamba zaidi katika episode ya 18 Twende sambamba kufahamu yapi yanakwenda kujiri zaidi na zaidi. Kwa sasa bye bye.
哪里？